Leba, alafu anatoka na mtoto huu unamuua kwa sababu iko katika uwezo wako na amri ya bosi wako.
Mm. Mm.
Wakasema apart from bosi huyu tuna bosi ambaye ni Mungu, na kusudi la Mungu ni sisi kupitisha mapenzi ya Mungu tukiwa kwenye hii fani ya ukunga ya
Mm.
Mm.
uuguzi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wao wakiwa kule leba waliwaacha wale watoto wakaendelea kuishi.
Yeah.
Taarifa zilizofika kwa Rais Farao, akamwambia kwa nini mnafanya hivi?
Mm.
Akaambia, wakatoa sababu ya uongo.
Mm.
Akasema hao wanawake wa Kiebrania sio sawa sawa na wa Kimisri, kwa sababu kabla mkunga hajawafikia wao huwa wamesha expel.
Yeah. Tayari wameshajifungua.
Mm.
Yeah.
Ule ni uongo, kwa sababu hakuna mwanamke anayeweza akazaa kwa haraka namna hiyo.
Mm.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo wale pale walikuwa inspiration zangu kubwa sana, kwamba walikuwa wauguzi, walikuwa watawala, lakini
Okay.
Mm.
pia walikuwa watumishi wa Mungu. Biblia inasema Mungu aliwatendea mema hao wazalisha
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
kwa namna ambavyo hawakuwaua wale watoto.
Okay.
Kwa hiyo mimi kuwa muuguzi ni sehemu pia ya kutimiza kusudi la Mungu.
Okay.
Na pia ninapata nafasi ya kuandika kwa sababu pia ninasoma sana neno la Mungu na
Mm.
Mm.
ninapata muda wa kufanya hivyo, wa kujifunza zaidi na kuwekeza pia zaidi katika kusudi
Okay. Mm.
Mm.
kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kila ninapokaa nahakikisha napitisha mapenzi ya Mungu.
Mm.
Ni mapenzi ya Mungu watu wajue kuhusu nini ambacho Mungu amewaitia,
Okay. Mm.
Mm.
lakini pia ni mapenzi ya Mungu kwamba wanapokuwa duniani katika fani yoyote wanaweza wakapitisha mapenzi ya Mungu, kwamba
Mm.
Okay.
usiangalie mimi ni daktari sasa nina nini cha kufanya na neno la Mungu.
Mm.
Mimi ni mwandishi tu wa habari, nina nini cha kufanya na neno la Mungu?
Mm.
Kuna kitu ambacho kama ni kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, unaweza ukakileta kwa dunia yako na kikawa faida,
Mm.
Okay.
kama ambavyo nimeleta kitabu na at the same time natimiza majukumu yangu kama muuguzi.
Wow.
So, Madam Furahayao, kuna kitu umezungumzia hapo kimenipeleka kuamini kwamba mwanamke au mama ni mtoa maisha.
Yes.
Lakini tumekuwa na wimbi kubwa sana kwenye taifa letu la mabinti hawa kupata ujauzito na kutoa kuogopa kuwa mama. Ni wimbi kubwa ambalo ni janga kubwa ambalo mabinti wengi ni mabinti lakini ni mamama tayari.
Yeah. Yeah.
Why? Wametoa, yani wamewabot sana.
Mm.
Mama wa watu waliokufa.
Mm.
Umeona? Ni changamoto like hebu kuna mtu anakusikiliza muda huu, maybe amepitia changamoto hiyo, like mwingine anaona ni kawaida kwamba mimi umri wangu bado, labda ame mess up au imekuwa ni kawaida yake ku mess up na ameshika ujauzito, anaona ni kawaida kutoa.
Yeah.
Sasa wewe kama binti, lakini kama mtumishi wa Mungu, lakini kama muuguzi, hebu tuambie.
Yeah. Labda tu kwa kumtia moyo,
Mm.
hakuna mtoto anayekuja duniani kwa bahati mbaya.
Mm.
Hayupo.
Ndio.
Kila mtoto anaweza akaja duniani kwa bahati mbaya kwa sababu wewe ulikuwa una foreplay, una enjoy na boyfriend na sometimes hata na mume wa mtu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yani mabinti sasa hivi wako extra mile.
Yeah.
Mm.
Lakini kila kinachokuja duniani ni mapenzi makamilifu ya Mungu.
Mm. Mm.
Yeah.
Napenda kumwambia kwanza binti, kwa kuweka shuhuda za mabinti sio waliotoa mimba, ila
Mm.
Mm.
ambao wamefanikiwa kuzaa.
Mm.
Nataka kumtia moyo cha kwanza, akipata mimba, swala la kwanza sio kutoa.
Mm.
Mm.
Swala la kwanza ni kujiuliza jinsi ambavyo atalea hilo kusudi la Mungu hadi liwe kitu fulani
Mm.
Mm.
kesho katika dunia yake.
Mm.
Mm.
Lakini kabla hajafika huko kwenye kupata mimba, kuna topic ambayo inaitwa binti kama mama mwenye usafi wa kingono, sexual purity.
Mm.
Okay.
Anaweza, hiyo nitaigusia kidogo, labda inaweza ikamtoa au ikawatoa mabinti wengi ambao wamekwama hapo.
Mm. Mm.
Mm.
Neno la Mungu lina standard, lina kigezo cha juu cha kumsaidia binti au kijana yoyote awe na maisha ya usafi wa kingono
Yeah, yeah. Mm.
Mm.
kabla hajaingia kwenye ndoa na baada ya kuingia kwenye ndoa.
Mm.
Mm.
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5, anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao.
Mm. Mm.
Lakini pia anasema mkaenende katika upendo kama Kristo
Mm.
Mm.
alivyo. Mstari wa 3 anasema lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, kama iwastahilivyo watakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm.
Kuna standard ambayo binti kama mama au kijana anaweza akaiweka kwamba Uasherati sio kwamba nitajwe nimepata mimba, hata ile kutajwa kwamba mimi na fulani pana walakin, hiyo sio standard yangu, anaweza akaiweka.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Na anaweza akaanzia kuanzia kwenye mawazo yake, watu wanaomzunguka, lakini marafiki aliyowachagua, vitu anavyovifanya, kwa sababu mpaka mtu ameanguka kwenye zinaa ni process ndefu.
Mm.
Alafu kuanguka kwenye zinaa na kupata ujauzito, watu wengi hawaangukagi mara moja na kupata ujauzito. It is a process.
Mm.
Labda tukikutana na wanandoa wanaweza wakatueleza huo mchakato vizuri. Lakini hawaangukagi mara moja, wanaanguka, it's a series.
Mm.
Wanakuwa leo ameanguka, kesho anarudia, kesho amerudia.
Mm.
Sasa kwa wale ambao hawajawahi kabisa kuyatoa maisha yao kwa Yesu, I would encourage them kwamba wewe mwenyewe huwezi.
Mm.
Maana Biblia kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5 anasema, kwa sababu haya ndio mapenzi makamilifu ya Mungu kwamba mwepukane na uasherati, yani uzinzi.
Mm.
Alafu anasema kila mtu ajue kuweza mwili wake katika usafi na heshima, sio katika tamaa mbaya.
Mm.
Kuna eneo la mtu la kujua na kuweza kujilinda.
Okay.
Alafu kuna eneo la Mungu la kumlinda kwamba huyu ni mtu wangu.
Mm.
Kuna technique moja ambayo labda Furahayao wanaifanya na pia na encourage mabinti wafanye kwenye yale maombi ambayo wanafanya asubuhi, kuvitoa viungo vya mwili kwa ajili ya Kristo.
Mm. Yeah.
Like mimi alarm inaniamsha, inaniambia today I will love you Lord and save you.
Mm.
Nitakupenda Bwana afu nitakutumikia.
Okay.
Hii inakaaje kwamba macho yangu ni kwa ajili ya Bwana leo, akili yangu ni kwa ajili ya Bwana leo, kinywa changu ni kwa ajili ya Bwana leo.
Mm. Mm. Wow.
Yes.
Alafu anaenda extra mile kwa private parts, like leo utamtumikia Bwana tena.
Mm.
Ni kuvitoa viungo vyenu si kwa ajili ya uasherati bali kwa ajili ya Bwana.
Okay. Mm. Yeah.
Ukijua kabisa mimi peke yangu siwezi.
Yeah.
Alafu pia kuna eneo la kujilinda. Hiyo pia ni strategy, ni mkakati.
Okay.
Kwenye ile Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 19 anasema, twajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda, wala mwovu hamgusi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu ya kujilinda.
Mm.
Like, nina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba leo sianguki dhambini?
Mhm.
Nina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba leo mimi na boyfriend wangu ambaye tunasema tunaelekea uchumba, tunaelekea ndoa, hatumkosei Mungu.
Mm. Mm.
Sio mnakuwa watu wa kuanguka, wa kuanguka mpaka mkisikia kwamba tumkabidhi Mungu kuhusu ndoa yetu ijayo, mnaona aibu mbele za Mungu. Sasa kuna sehemu ya kujilinda na kuna sehemu ya kuzaliwa na Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo ningemwambia huyu mtu ambaye ana tatizo la kuanguka na kuinuka, kwanza angezaliwa na Mungu, maana aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, na anazaliwa na Mungu kwa kuokoka, kuzaliwa mara ya pili.
Okay. Mm. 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 Atende dhambi. Mm.
Hatuwezi tukajificha ama tukawa encourage kwamba hawafanyi, hawapaswi, kuna mbadala, hakuna alternative.
Mm. Yeah.
Lakini baada ya kuzaliwa na Mungu kuna mkakati wa kujilinda. It is a strategy kwamba ninafanya nini?
Mm.
Natoa viungo vyangu, nautoa mwili wangu wote kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili ya uasherati.
Mm. Okay.
Na baada ya hapo basi umeshindwa ukajikuta umeanguka. Biblia inasema wakati Yesu anawasafisha wanafunzi wake miguu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 10, akamwambia Petro, ni Petro ambaye alisema niogeshe sasa.
Mm. Mm. Mm.
Alimwambia waliokwisha kuoga hawana haja ya kuoga ila kutawadha, akimaanisha kunawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa ambaye ameshaokoka alafu akajikuta ameanguka kwenye zinaa, sio tena wa kwenda kuzaliwa mara ya pili.
Okay. Mm. Yeah.
Huyu ni kwa ajili ya kwenda kutubu na kumwambia Mungu, nichukue kutoka hapa, nipe nguvu za kujikusanya kutokea hapa, nisikukosee tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu anaenda kunawa, na baada ya kutubu ile toba ya kweli sasa anabadilisha kuanzia mawazo.
Mm. Mm.
Biblia inasema kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 anasema, basi ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya staha, yaliyo kweli, yaliyo haki, yaliyo safi, yaliyo ya kupendeza, ikiwemo wema wowote, yatafakarini hayo.
Mm. Mm.
Yeye anawaza nini?
Mm. Mm.
Hii dunia imetuweka kwenye sehemu ambayo tunatafakari dhambi Kwa default mode. Yani hujataka lakini zinakujia. Uliingia kwa ajili ya kupakua wimbo wa Sinach, kabla ya kupakua zinakuja picha za ajabu.
Ndio.
Ni changamoto. So unakuwa na ile intentional, umekusudia kabisa kwamba macho yangu sio kwa ajili ya Sasa mimi nawashangaa watu kwa sababu akiwa kwenye sebule yake anataka kuangalia TV. Anajua mimi naenda Emmanuel TV. Akifika ITV hawezi kusimama hapo kwa sababu hakutaka kuangalia taarifa ya habari kwa wakati huo. Anataka kuangalia Miracles. Kwa hiyo ataondoka ITV aende Emmanuel TV. Lakini wakiwa kwenye mitandao ya kijamii, akifika Facebook, akifika Instagram, ile inayo pop up
Ndio hiyo hiyo Japo alikuwa.
ndio hiyo hiyo anaenda nayo.